Tukitaka tuwe na maendeleo, tuwe ni watu wa kupigiwa mfano kama zinavyopigiwa mfano nchi nyingine kwa maendeleo, lazima tuwe na elimu. Kama tukitaka bara la Afrika lipigiwe mfano kwa maendeleo na watu wasongamane kuja Afrika kwa sababu ya maendeleo yaliyoko Afrika, hilo linahitajia elimu. Man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al-akhirata fa alayhi bil ilm. Kwa hivyo kama tunataka kuamirisha dunia lazima tuwe na elimu. Pasi na elimu hatuwezi kufanya lolote. Kama tunataka tufikie mahala daraja zetu, vivuko vyetu tunavijenga wenyewe wa Tanzania, wazawa, Wazaramu, lazima tuwe na elimu. Kwa kuwa tu wazawa hiyo haitoshi. Tukitaka majumba ya kifahari na tenda za kutengeneza barabara na vitu vingine, lazima tuwe na elimu. Msafara wa Israa na Mi'raj, msafara wa mtume kukabidhiwa utume wa bi'tha, ni msafara uliogubikwa na ilmu. Ilmu ndiyo inayoweza kutengeneza mambo. Tunapokuwa na barabara nzuri, barabara safi, barabara zilizokuwa salama, kuzitunza barabara hizi zinahitajia elimu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha maneno mazuri sana. Anatuambia imatatul adha fi tariqi sadaqa. Unapokuwa njiani au barabarani, kuondoa jambo lolote ambalo litaleta madhara ni sadaka. Kwa ibara nyingine, kuhakikisha barabara zetu zinabakia salama, madereva hawaziharibu, wanaotembea kwa miguu hawatupi takataka, hawaharibu mazingira, kwa sababu ni kitendo cha haram, ni mali ya umma. Kuitunza mali ya umma, kuyaenzi maendeleo, yanahitajia wai, yanahitajia elimu.